Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Judith, natoka Mtiti. Kwanza naanza na ushuhuda. Pasta, tangu ni tuanze hapa, mi ni mwanao wa hapa.
Karibu.
Pasta, nishajenga nyumba, imebaki tu paa peke yake.
Umejenga paa, imebaki umalize nyumba. Mpe Yesu makofi mazuri.
Alafu
Naomba nikikupata bila nyumba tutaachana ukiwa na nyumba ya maana kwa jina la Yesu.
amen.
Nikikupata bila kazi nataka tuachane ukiwa na kazi kwa jina la Yesu. Nikikupata ukiwa huna afya na kuacha ukiwa na afya. Uzae watoto salama.
Ushuhuda wa pili, ile Jumapili ile ilipita, tulikuja hapa tukasema tuchukue basha tuweke ndani mchanga. Tukapiga magoti pale. Ilikuwa umetumia jina ya Irene na ilikuwa ni jina ya mtoto wangu, msichana wangu alikuwa anaitwa Irene na alikuwa ni mgonjwa sana. Sasa vile hata alikuwa anataka aende attachment na ilikuwa bado inaenda tu hivi hivi. Sasa nikaomba, nikapiga magoti hapo, tukaomba, tukaenda nyumbani. Ikifika Friday nasikia simu imeniita, wewe ndio mzazi wa Irene? Nikasema eh. Kumbe ilikuwa mwalimu wao wa huko Chuka. Akasema nimepata namba yake ni mteja.
Weka vizuri microphone.
Namba yake ni mteja. Sasa naomba, nataka watu wanaenda competition na sitaki huyu Irene akose kwa sababu ni mwanafunzi wangu vizuri.
Ulitumia mchanga ukaandika Irene kwa bahasha. Ukaweka mchanga kwa bahasha. Sasa ukapigiwa simu. Baada ya kupigiwa huyo Irene, walimpigia Irene hawakumpata.
Wakanipigia. Wakaniambia Irene asikose. Nikamwambia ako mbali, ako Mombasa. Akasema kuna shida, skuli atagharamia nauli kwenda na kurudi. Wakamtumia huko Mombasa, akaenda mpaka Chuka, wakafanya hiyo competition akarudi. Sasa si alikuwa anataka attachment kwenda hivi, akapata hii attachment, walikuwa watu 8 wafanye interview, walichukuliwa tu watu wawili, yeye na mwingine.
Baada ya kuombea mchanga, mpe Yesu makofi mazuri.
Amen. Sasa kuna pia kijana wangu mwingine, ile mwaka alikuwa anatamani sana aende hii ya
KDF.
KDF na kupata. Sasa hii mwaka pia anatamani aende tena. Sema kitu pastor.
Huko hiyo mchanga tufanye vile vile, atafutwe na kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Na muombe ajiriwe KDF in Jesus mighty name.